Inoto olaturoni loosoitok ara sii olarikoni lenkampuni naturu isoitok loompesai naji Sendeu Agrovet Investment oji Gabriel Sendeu Laizer lenkuroto e Mundara torgilata le Loonkiito isoitok loompesai le Ruby aata esiana oompesai olosho le Tanzania naabaya mbilioni 3 o milioni 165 naatupukutuo toosoitok aata enkiroshi ooltanii oobaya 50. Ore ena naa enkigilata e are e Gabriel Sendeu Laizer inoto esiana sapuk oompesai eimu isoitok loompesai le Ruby terishata peyie etum ake esiana sapuk oompesai naagiroo embilion 1 tolari otulusoyie. Ore enkopiro oosoitok loompesai olosho le Tanzania olaanyiti Doto Biteko irorita tewueji neturunyieki isoitok loompesai tenkuroto e Mundara torgilata le Loonkiito netejo meishiakinore peyie emenaa oltung'ani olikae amu meyiolo erishata nadumunyieki neidim ataa eretoto tiatua olosho.
Na hiki ndicho kitu mimi nakichukia, kumdharau mtu. Unamdharau mtu kwa sababu tu yeye ni wa hapa hapa, lakini kumbe ukimwezesha yeye, ukampa fursa, atafanya zaidi. Nimetembea migodi mingi ya kawaida hii midogo. Ni nadra sana kukuta mgodi una hadi mafaili wamepanga. TRA faili lao hili hapa, SDL faili lao hili hapa, faili la mishahara hili hapa. Kuna watu wako kwenye migodi wanalipwa, yaani ukija bosi na shida, ikatoa 10,000 mfuko huu, anajumlisha, baada ya muda zimeisha. Lakini kwa kweli nakupongeza sana sana, pongeza sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuombea kwa Mungu ufanikiwe zaidi. Ukifanikiwa wewe, na sisi tumefanikiwa kama taifa.
Ore sininye orkitok lorgilata le Loonkiito olaanyiti Nurdin Babu netejo ore Gabriel Sendeu Laizer netaa oltung'ani asuj imbarakinot naa enkitanyanyukie tooltung'anak kulie telaata oompesai naara ne serkali temirata oosoitok loompesai.
Na mimi nilivyokuja, nimeshakuja hapa kama mara tatu hivi. Nikamwambia mkurugenzi, ili usigombane na serikali, lipa mapato ya serikali. Na kama yako mambo ulikuwa unafanya ya ujanja ujanja huko, sisi tumekamilika. Akaniambia, mkuu, mimi siwezi kufanya chochote, kila kitakachotoka hapa mimi mwenyewe nataka serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ijue kwamba kuna Mtanzania Mundarara anafanya kazi nzuri, na mimi nataka kujulikana.
Ore sininye orbungei lorgilata le Loonkiito olaanyiti Dr. Stephen Lemomo Kiruswa netejo eishoo enashe sapuk enkopiro oosoitok loompesai tiatua olosho le Tanzania olaanyiti Doto Biteko amu etaa oltung'ani oning'isho laa enipoti terishata pookin nebau nabo kata tenkaraki nkiasin naapaasha oosoitok loompesai.
Jambo la kwanza niendelee tena kusema na mbele ya hawa wananchi wachache tuliowakuta hapa kwamba nakushukuru kwa sababu ya kutenga muda wako kuja kututembelea. Lakini pia nikushukuru kwa wakati ule ambapo ukiwa naibu mlikuja mara moja kusikiliza kero za wananchi, na leo umekuja kuona utulivu ambao upo katika migodi hii ambayo imeanza kuibuka katika eneo hili. Na pia nimshukuru sana mbunge mstaafu kwa sababu yeye alistaafu kwa hiari na alinikabidhi kijiti, na wakati tukitembea alitembea na mimi kuninadi, na aliniomba kwamba kati ya vitu ninavyokuomba ufuatilie ni huu mgodi. Na kati ya maswali yangu ya kwanza nilipoingia kule bungeni ilikuwa ni kuuliza hiyo share ya serikali ya mgodi huu iko wapi na serikali inapata nini. Kwa hiyo nilifuata nyayo zake, na basi Mungu amefungua milango, ukaja ukaona mara ya kwanza. Leo unakuja kusikiliza taarifa yenye matokeo chanya.
Ashu ishoo sii bilionea Gabriel Sendeu Laizer enashe sapuk erikore olosho le Tanzania narikito entomononi Samia Suluhu Hassan tenkaraki itobiko eseriani tiatua olosho, embae nara naitawuo eng'asiata sidai tooltung'anak aasita jurusishu arashu emirata oosoitok loompesai pees isiaitin enye metii enyamali.
Mshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutusaidia na kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika nchi hii ili tuweze kufanya shughuli zetu za uwekezaji. Lakini nishukuru pia Mheshimiwa Waziri, mimi nimechukua leseni yangu mara ya kwanza Ukiwa umeanza kuwa waziri wa madini. Na nimepata hiyo fursa ya kuendelea kutokana na challenges ambazo nilikuwa nazipata nyingi, lakini kutokana na uwezo wako wa kufanyia jambo utafiti, umeweza kuona kwamba haki yangu ilikuwa wapi, ukasimamia. Na ndio maana leo na mimi sikuaibisha. Nilifanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba serikali inapata mapato na ionekane kwamba hata sisi Wamasai tunaweza, pamoja na kuwa hatujaenda shule. Lakini pia nimshukuru Rais kwa kuwa bado amekuamini ili uweze kufika hapa na kutusaidia na kusimamia sekta yote ya madini, kitu ambacho ninajua ya kwamba katika grupu zetu wachimbaji wote na mabroka wote wanadhamini, wanaipenda mchango wako unaoendelea kufanya kutulea na ili tuhakikishe kukua. Na hii ni mfano bora ya watu wote, ya wachimbaji wote wa nchi hii, kwa sababu nchi hii kuna wachimbaji wengi sana, lakini wengi wameendelea kukua hivi kwa sababu ya uongozi wako. Nimsihi tu Mheshimiwa Rais, na nimshukuru kwamba aendelee kukupa nafasi hii, kwa sababu ubunge wako wa kule tusingekuona wewe hapa. Tungejua tu kwamba wewe ni mbunge, lakini tusingekuona huku. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa ukweli kabisa wa ndani wa moyo wangu naifurahia sana kazi yako, naifurahia kazi ya mkuu wa mkoa, naifurahia kazi ya mheshimiwa rafiki yangu Babu, mkuu wa wilaya, kwa sababu ni mtu mwenye baraka.
Ore sininye olaitashekinoni aretoni le Sendeu Agrovet Investment oji Filipo Sendeu Laizer netejo ore inewueji netumieki isoitok loo mpesai nesujita mbarakinot pookin naara naalakie erikore olosho le Tanzania mpesai naishaakinore tolari pookin terishata teneidip ataas nkiasin naara nemirata oosoitok loo mpesai.
Tangu kuanzishwa kwa kampuni, hasa baada ya kuanza rasmi shughuli za uchimbaji madini, tunafanya kazi ndani ya leseni yetu. Tumeweza kulipa kodi mbalimbali ya serikali kama kodi ya mapato, corporate tax, kodi ya zuio la huduma, WHT, kodi ya zuio la mshahara, PAYE.
Aaji enkarna Baraka David Ole Maika le Kopkop TV.